Ambacho ninakiwasilisha kwa wanajamii wa kata ya Mkunya, lakini Newala pia kwa ujumla, ni kuendeleza jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kupunguza hatari za maafa. Wadau wa kiserikali, wadau wasiokuwa wa kiserikali, waandishi wa habari kutoka katika redio jamii, lakini hata makundi mbalimbali ya watu ikiwemo watu wenye uhitaji maalumu pamoja na viongozi wa kimila, viongozi wa kidini, watu wenye ushawishi, mashirika yanayotekeleza kazi zao ngazi ya jamii kabisa. Makundi haya yote na wadau wote hawa waweze kuunganisha jitihada na nguvu za pamoja kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwani hakika hili ni janga ambalo wote kwa pamoja tunahitajika tuoneshe msimamo ili tuweze kuziokoa jamii zetu na tuweze kuwa na hali ya ustahimilivu na maendeleo katika jamii zetu zinazopatikana hapa Newala. Lakini mambo mengi hapa yameweza kugusiwa ikiwemo changamoto za uchimbaji mchanga kiholela na kutaka basi jitihada za moja kwa moja za kuweka makatazo basi ziweze kutekelezeka kama ambavyo hapo awali tuliweza kujumuika kwa pamoja na kuweka makatazo katika bonde ambalo lipo katika kata hii ya Mkunya. Basi vile vile tuweze kufanikisha kuweka mabango ya maonyo na makatazo katika kijiji cha Matokeo ambayo moja kwa moja inaathirika sana na uchimbaji mchanga kiholela na kutengeneza makorongo ambayo mwisho wa siku yanakuwa ni athari hasi, yanaleta athari hasi katika jamii hizi. Mbali na hapo, bado wanajamii wanatambua na wameonyesha uelewa wao wa moja kwa moja kwamba swala zima la mabadiliko ya tabia nchi basi ni swala ambalo linahitajika ushirikiano wa pamoja na wasiachiwe tu serikali na wasiachiwe tu wanajamii, kwani tukikabiliana yote tutaweza kupunguza maafa, lakini pia kuendeleza hali ya ushirikiano na mshikamano pamoja na amani ambayo inapatikana katika maeneo ya jamii hizi za mipakani, kama ambapo mradi wetu ambao unavyoeleza ni mradi wa maeneo ya mipakani. Lengo ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kupunguza hatari za maafa. Nashukuru sana.